Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa, tumekuwa na mjadala mrefu mchana wa leo tena, na tumeangalia mambo mengi, watu mbalimbali wametoa mawazo, na leo tuna neno lingine ambalo ni la muhimu sana katika Biblia na tunajaribu kutaka kuliangalia kwa upana wake. Unajua, Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu na ndipo utakapokufanikiwa kwako. Unapomjua huyu Mungu tunayemwamini, ndipo Mungu anakubariki. Sasa ninaomba leo tuongee na kuangalia kwa upana lile neno ambalo limekuwa likijadiliwa katika kipindi hiki ambalo linaitwa agano. Agano. Agano, na limetumika katika Biblia mara nyingi sana, na hata Bwana Yesu alilitumia, lakini pia katika Agano Jipya tumeona sehemu nyingi sana, au Agano la Kale likitumika. Kwa nini Mungu amependa kutumia neno agano? Watu wametoa maono yao mengi, na naomba niheshimu na tutaunganisha pamoja na kupata mwelekeo wa pamoja katika kipindi hiki. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel pale Nzinje kwa Pinda, Dodoma. Naomba tuangalie maana ya neno agano, na tutaangalia kwenye Biblia ya Agano lililopita na Agano Jipya, na tunaangalia pia mawazo ya watu ambao wametoka hapa. Nitajaribu kuunganisha yote kwa pamoja tuweze kukubaliana. Moja, lazima utambue kwamba agano ni makubaliano ya pande mbili. Ina maana kwamba mimi nitafanya kitu fulani au sitafanya kitu fulani, na mwingine anasema nitafanya kitu fulani au sitafanya kitu fulani. Kwa hilo ndilo linaitwa agano. Lakini kuna aina mbalimbali za maagano kama tatu nne katika Biblia. Kuna agano kati ya mtu na mtu ambao tunapatana mimi na mtu mwingine, kama vile ambavyo unaona katika ndoa kwamba bwana, sikiliza, mimi naamua kukuoa wewe, agano letu ni hivi. Bahati mbaya ni kwamba ni somo lingine pana, watu wengi hawajui kwamba ndoa ni agano, na hivyo wanaingia kwenye ndoa hawajui kwamba wanaingia kwenye mkataba au agano. Lakini kuna agano kati ya mtu na kitu, kwamba sikiliza, ewe jua, Mungu amenibariki na kuamuru. Ndio maana alifanya mtu mmoja anaitwa Gideon. Au inaweza kuwa agano kati ya mtu na shetani. Ndio maana watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, na wanapoenda kwa waganga wa kishirikina, naomba nitumie lugha ya waganga wa kishirikina, kwa maana ya kwamba anaenda kuchukua shiriki kwa ajili ya uharibifu wa maisha ya watu wengine. Lakini pia kuna agano kati ya Mungu na mtu. Abraham katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 7 aliingia agano na Mungu kwamba endapo atafanya kitu fulani na Mungu atamfanyia kitu fulani. Lakini pia kuna agano kati ya Mungu na viumbe, lakini pia kuna agano kati ya Mungu na mwanaye. Sasa yote yako pamoja ni aina ya agano ambao maagano mbalimbali ambao ni nzuri sana ukaweza kuyajua. Na ukiangalia kwa makini, tuna katika maandiko matakatifu tunakutana na maagano makubwa kama matatu kama sio manne. Lakini maagano makubwa tunajua ni mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini katika Agano la Kale limegawanyika katika pia muktadha mpana zaidi, na Agano Jipya limegawanyika katika muktadha kama mbili kubwa zaidi. Katika Agano la Kale kuna agano la kwanza kabisa kati ya Mungu na Adam, ambapo Mungu alipomwingiza Adamu katika bustani ya Eden, alitaka kwamba aweze kufanya kutunza ile bustani, lakini akampa masharti. Bahati mbaya akawa ameliharibu. Lakini pia tunaona kwamba baada ya pale tunaona watu wengi katika maagano. Hata Musa, Mungu alipoingia na katika safina, Mungu alipomchukua mtumishi wake katika safina, na baada ya kumaliza siku zile ambazo mvua ilinyesha, alitoa kitu kinaitwa upindo wa mvua. Ikawa ni agano au mapatano kati ya yeye na kizazi cha wanadamu. Sasa ukiangalia kwa makini, kuna agano kati ya mtu na mtu. Kwa mfano, Yakobo aliingia agano na Labani kwamba Yakobo asiwatese watoto wa Labani kule anakokwenda, Mwanzo 31 mstari wa 43. Na pia ukiangalia mfano mwingine wa agano kati ya mtu na mtu ni agano la ndoa, ambapo mtu anakubali Kuishi na mwenzake hadi kifo kitakapowatenganisha. Sasa hapo ndio panakuwa na changamoto. Sasa ni somo lingine, sitaki kwenda katika hilo. Lakini pia katika Biblia kutana na agano kati ya mtu na kitu. Unakuta kwamba mfano Ayubu ambaye alikuwa mtu mkamilifu sana, aliingia agano na macho yake. Very interesting. Kwamba akaingia agano na macho yake. Ukisoma kitabu cha Ayubu 31 mstari wa kwanza, anasema nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Natamani vijana wengi katika kizazi hiki, hata watu wazima, wafanye agano na msichana. Usimwangalie msichana kwa kumtamani. Kuna watu wanatoa lugha kwamba tuiache hilo somo, tutaliongea wakati mwingine kwa upana wake. Bwana asifiwe. Naongea kuhusu somo la agano, lakini unaweza kuingia agano na mdomo wako. Nimelitumia sana kuhusu macho, masikio na mdomo, kwamba nitaongea kitu fulani tu. Kuna mambo sitaki kuongea. Nimeingia agano na mdomo, nimeuambia kwamba sitaki kusikia, usituharibie mambo. Nimeambia macho kuna mambo, kwa kuna maagano naingia. Lakini pia kuna agano kati ya mtu na mashetani. Nimekwambia kwa waganga wa kienyeji hakuna kitu kinachofanya kazi kwa waganga wa kienyeji bila kuwa na agano. Waganga wa kishirikina bila kuwa na agano. Ni agano baya, kwa sababu shetani ni mwongo, atunzi maagano. Tofauti kati ya Mungu na shetani, ukiingia agano na Mungu, bora uingie hata na mwanadamu, ingawa naye sio mtu ambaye ni kumwamini sana. Lakini ukiingia agano na Mungu, Mungu ni mwaminifu, analitunza agano lake kupita hata neno lake mwenyewe, kupita hata jina lake mwenyewe. Lakini shetani ni mwongo. Ndio maana watu wengi wanaoingia katika maagano ya mila na desturi. Kuna kabila fulani katika Tanzania, kila mwezi wa 12 ukisoma kwa makini, kuna siri imefichika, kuna maagano wanao kule kwao. Kwa lazima waende na vitu fulani na wakafanya ibada fulani ili kuendeleza maagano yao, na usipoenda unapata shida. Sasa ni agano la mashetani. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 31 anasema, nami nitakuwekea mpaka kati yako na bahari ya Shamu, hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi hii mkononi mwako, nao utawafukuza mbele yako. Lakini pia mstari wa 32, 23:32 Kutoka 23:32 anasema, usifanye maagano pamoja nayo wala pamoja na miungu yao. Never. Ngoja nikwambie, Mungu anaheshimu maagano. Ndio maana kuna familia haziwezi kutoka sehemu mpaka wametoka kwenye maagano. Agano ni makubaliano. Lakini pia kuna agano kati ya Mungu na mtu. Ukiangalia Ezra 10 mstari wa 3 akasema tufanye agano na Mungu wetu. Lakini pia kuna agano kati ya Mungu na mtu. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili, hasa mstari wa pili anasema, nami nitafanya agano langu liwe kati ya mimi na wewe, mimi nitakuzidisha sana sana sana. Sasa ukisoma kwa makini utaendelea kusoma pale na utaelewa kwamba kuna agano. Lakini pia kuna agano kati ya Mungu na viumbe. Kwa mfano Mwanzo 9:9, Mungu anamwambia Nuhu kwamba tazama, nalithibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu. Lakini pia mstari wa 11, 9:11 anasema agano langu nitalithibitisha na nyinyi, wala kila chenye mwili akitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika. Lakini pia kuna agano kati ya Mungu na mwanaye ambayo tunaita agano jipya, na unakuta ndio agano kubwa zaidi, wamekubaliana na mwanaye, ambapo Mungu aliingia na mwanaye mpendwa Yesu Kristo kupitia damu ya thamani aliyoimwaga pale msalabani. Agano hili lina nguvu kuliko maagano yoyote, kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu katika mwili, yaani Mungu ameingia agano na nafsi yake mwenyewe. Na ukiangalia kwa mfano katika Petro wa pili 3 mstari wa 6 na wa 7 anasema, kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikangamia, lakini mbingu ya sasa na nchi zimewekwa akiba ya moto kwa neno hili, zikilindwa hata siku ya hukumu na kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Agano la Yesu Kristo ni agano jipya na la mwisho. Ndio maana tunajiungamanisha na agano kwa kujikumbusha kila siku kwa kunywa maji, damu na divai, ile mwili na damu ya Yesu Kristo. Ukisoma katika Wakorintho ambayo imeeleza vizuri zaidi, Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 26 au 25, anasema, na usiku ule Bwana alipotwaliwa akachukua mkate akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Akasema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Akamega mkate akasema, huu ndio mwili wangu. Lakini pia katika damu akachukua kikombe cha divai, kisha akasema, hii ndio damu imwagikayo, damu ya agano jipya. Tumeingia agano katika agano la Mungu na mwanaye, na baraka zote ambazo Mungu alizikusudia katika maisha ya mwanadamu lipo katika agano jipya. Waebrania 12 mstari wa 24 anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko damu ya Abili. Kwa hiyo ninatamani uelewe kuhusu agano, na ukijua somo hili kwa upana au neno agano litakusaidia. Kumbuka, unapokuwa unaishi kuna maagano ya familia yako unatakiwa uyajue. Ni nzuri ukasoma na kuelewa. Angalia vitabia vya shetani alivyofanya katika familia yako na nyumba yako. Lakini pia kuna maagano ya Mungu na wewe. Wazee wengi ambao waliishi katika maisha matakatifu, kuna vitu watoto wao wamepata faida, sio kwa sababu ya watoto kuwa waaminifu au kutembea vizuri, kwa sababu ya agano la wazazi. Tuishi katika agano jipya na Yesu Kristo ambalo tunalo sasa hivi, kwamba kwa namna hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini pia Yesu ametuahidi tutakaposhinda katika vita hii kuna agano lingine la mwisho kule mwisho. Ndio Yesu Kristo ndio agano la mwisho. Lakini ametuahidi kuna uzima wa milele. Sio uzima wa milele peke yake, ameahidi kwamba atarudi tena mara ya pili, na sisi tulio hai tutachukuliwa angani juu kwa juu. Hatutawaacha waliokufa bali watafufuliwa, na wote pamoja tutamlaki Bwana mawinguni, na ndiko itakuwa furaha ya milele na milele. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena kesho katika kipindi kama hiki, tutaongelea kuhusu neno paradiso, kuhusu neno paradiso katika maandiko matakatifu. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick kwa ajili ya kujadili maneno magumu katika Biblia. Asante sana.